Mheshimiwa Gumo, karibu sana mzee wetu, the co-chair wa funeral committee, tunakuheshimu. Karibu sana.
Haya. Familia ya Mheshimiwa Jirongo, mabibi zake na watoto wake na madugu zake na madada zake, waheshimiwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Mudavadi, Spika Wetangula na waheshimiwa wote ambao mko hapa. Mimi ndio nilikuwa chairman wa hii committee. Nimekaa hapa, nimesikia mambo yote ambayo mlisikia Mheshimiwa Khaniri akiongea ni mambo ambayo ni ya haki kabisa. Na watu wengi hata kule Nairobi walikuwa wanafikiri sisi mimi nikiwa kama chairman ni lazima pia tuulize haya maneno. Na mnajua tukiwa Waluhya, ukiwa mwenyekiti kama mimi, watu wakiona kama hujasema vile wanataka, wanasema Gumo tena mambo gani bwana? Gumo amekuaje? People want to know the truth. Wanataka kujua ukweli. Na ukweli ni rahisi. Kwa wale ambao wanakunywa pombe kidogo ama uji vile Mzee Uhuru anasema, wanasema gari inajua nyumbani. Walevi wengi akiingia kwa gari yake inampeleka na hajui, ataamuka kitandani yake. Haiwezi kupotea. Na Jirongo amekuwa akikaa nje late. Hajapotea hata siku moja tangu azaliwe. Mbona siku hiyo peke yake ndiye alipotea? Kama ingekuwa kugongana na gari ingine, Nairobi ndio kuna magari. Apite magari ya Nairobi ya hepe yote, aende agongane na gari Naivasha. Hiyo maneno ni uongo mtupu. Lingine, unasema maneno ya tochi. Nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu. Sijui kama mmesikia ile basi ambayo wanawekelea ati iligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe watriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Triki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, tafadhalini, mimi nimekuwa mwanasiasa na watu wengi sana wamesifu hapa Jirongo, na watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya Jirongo. Jirongo amesaidia watu wengi. Jirongo alisaidia watu wengi sana katika Kenya, hata katika siasa. Mimi nauliza wanasiasa wetu, hasa kutoka Western, hata nyinyi tafadhalini msaidie watu wetu. Watu wanaumia. Vijana siku hizi huwezi kuingia kwa ofisi yoyote kama huna mtu wako. Hawa vijana wanataka kusaidiwa. Tafadhalini, ukiwa umepewa kazi, saidia watu waendelee mbele. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi chairman wetu, vile umetuelezea kazi ya tochi imeenda kufanya mbele. Ningependa sasa kupanda ngazi. Kanisa, we only have 4 speakers. We